Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa hiyo Jimmy Master akanipokea yeye pale, na kuna jamaa mmoja anaitwa Rama, ambaye Rama na Jimmy Master ni ndugu. Pale Rama yeye alikuwa na room yake, na katika ile gate kulikuwa kuna room hii moja ambayo hiyo room tulikuwa tunalala karibia watu 9 10 room moja. Kwamba ukizurura ukichelewa kurudi, ukikuta watu wamelala hivi, usisumbue, uende ukakeshe kama ni kwa Macheni, kwa nani, saa 12, saa 1 utarudi.
Usitusumbue. Usitusumbue.
Saa 1 utarudi, mtu utakuwa kashaamka, mmoja utaingia utalala.
Ameamka jichomee.
Kwa hiyo ndo life. Sasa hiyo life tuliishi, mimi Wabogojo alikuwa anakuja pale kipindi hicho kulikuwa kuna Dunia Inc, kama unaikumbuka hiyo, unaikumbuka eh?
Naikumbuka dunia yake.
Kwa hiyo kulikuwa watu wengi sana. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Aziz, tumeishi naye hapo, naye alinipokea tu vizuri yule mshikaji. Kwa hiyo pale tulikaa, nikaanza kujuana sasa na Daziedi. Sijui kama unamkumbuka mshikaji.
Namkumbuka Dazede.
Nikajuana na Abedi sasa akawa yuko sasa kwa G Record. G Record kule kuna kina Blue ndo anatoka kipindi hicho, Blue Blue, kina AB Skills,
Ah, Blue Blue. Yuko Roy kipindi hicho kule.
umenisoma eh?
Eh.
Kwa hiyo ile ghetto niliishi pale, mwisho wa siku brother, katika ile ghetto life mimi ikawa ngumu sana kwa upande, kwa sababu unalala lakini kula vitu vingine mambo mengine utajua wewe.
Jua wewe. Yaani hapa ni kulala tu.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ile issue ikawa ngumu. Basi nikakaa pale nikakaza nikakaza, mwisho wa siku nikapata mshikaji ambaye
Hapo mna ushikaji na Q Chief.
Q Chief anakuja maskani, lakini mimi ni mdogo wake, ila kumuingia naogopa kwa sababu kipindi hicho Abu kweli, yani Q Chief
Unafeli. Abu hapo kipindi hicho ameshakuwa star star kidogo. Tayari ana ngoma ziko mjini.
sio mmoja kwanza, yani kwanza hapo tayari alikuwa ana sijui ana balloon, sijui alikuwa na gari gani kipindi hicho.
Atakuwa alikuwa na baluni, kuna kipindi alikuwa na baluni ya silver ile.
Afu bra zangu sinamjua tena.
Ah, hujui tena. Kwa hiyo kama amekuona kama hajakuona.
Ne, kama amekuona kama hajakuona.
Naelewa.
Chila.
Abu Savimbi Q Chillah, respect you boy.
Sasa pale nilikaa, kuna siku kukatokea show. Hapo sina jina hapo. Lakini ukumbuke wakati huo mimi Zanzibar nilishia kurekodi nyimbo moja. Lakini sitaki kurudisha nyuma hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo pale wakati tumekaa kulitokea show ikanafanyika Magomeni Annex. Kama unaujua ukumbi wa Annex. Ile show ilikuwa ni Miss Annex. Iliandaliwa na kina Sadibili. Sijui kama unawafahamu washikaji.
Enzi hizo.
Sadibili, alafu kuna mshikaji anaitwa Hamisi, kaka yake na Jiz Mabovu marehemu.
Marehemu.
Ilikuwa ile Entertainment, Shake G Entertainment, Hamisi.
Yule anaitwa Hamisi Roka. Mtoto wa Kitanzini.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Mwanangu kabisa Roka. Hamisi. Mbishi promoter alikuwa mitaa ya humu kwao kule.
Huyo huyo. Mshikaji, wale washikaji waliandaa Miss ilikuwa ni Miss, ndio hiyo Miss Annex Magomeni. Sasa kuna mwanangu wa kuitwa Pengo, yeye alikuwa Mzimuni. Umeona, alikuwa katika kundi la Mzimuni. Wakati ile kundi la Mzimuni, yule Pengo akanambia, mwanangu, kesho kutwa kuna show, twenze tukajaribu bahati yako.
Pengo.
Huyo Pengo huyo. Pamoja na nani yule mwamba mwingine alikuwa anaitwa nani, mshikaji ndo ambaye aliimba na Q Chief hiyo mpiga debe.
Ga, okay, mwenye nyimbo yake sasa.
Mshikaji yule. Wakanambia bana, twenzetu kuna kesho kutwa kuna show. Lakini kabla ya hiyo show kuna ile nini rehearse kwanza.
Lieso kwanza. Kwa mpashe pashe kidogo.
Mpashe. Kwa hiyo rehearse unafanyika wapi? Kulikuwa kuna hoteli moja inaitwa Mkuzu Magomeni, ipo kule Mwenye Mkuu. Sikio tukaenda pale wasanii, tuko mimi, huyo Pengo, na yeye Pengo anaimba, ilikuwa na huyo mshikaji na Fanani alikuwepo, na kundi moja ilikuwa linaitwa Black, ilikuwa linaitwaje lile kundi?
Fanani.
Lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Black. Umeona? Washikaji wengi yani. Nakumbuka sijui na MB Dogg sijui alikuwepo. Yaani washikaji wengi sana tulikuwa. Kwa hiyo tukatakiwa nyinyi ndio mnakuja kushiriki, mnakuja kuimba kwenye issue ya Miss. Mimi nikaitikia ndio, na mimi nataka kuimba. Nataka kwanza mtuimbie hapa hapa kabla hatujafika kule. Wakati huo kwanza wakapita wale mamisi, afu na sisi tukatakiwa tuimbe.
Si ndo Lieso babu? Ndo Lieso hilo.
Boy, niliimba hiyo siku baada ya yani ile nimemaliza kuimba wale kwanza Ile ndio kampuni ile.
Walioandaa.
Walioandaa wakasema ai, yani katika wasanii tumepata wewe, tumepata msanii mmoja mzuri sana.
Kwanza bro, uliimba wimbo gani?
Mimi hata sikumbuki, lakini kwamba unajua nyimbo mimi ilionitoa mpaka nikaanza kuimba ni nyimbo ya Salome ya Dully Sykes.
Ila uliimba tu. Salome? Kweli? Salome.
Salome juu ya kaburi lako nalia, kishule shule hizo, nyimbo za kiuchifu za Daz Nundaz.
Ah, ulikuwa unaipiga sana.
Kwa hiyo yani hata hiyo siku ambayo pale kwenye hiyo rehearsal tulipokuwa tunafanya, mimi niliimba nyimbo yangu lakini sikumbuki. Kwa sababu ilikuwa hizo nyimbo ndo zimenijaa kichwani za watu.
Okay. Zawadi.
Basi washikaji wakanikubali wale. Kwa hiyo nikapitishwa moja kwa moja, nikaambiwa bwana kesho inabidi uje utaperform.
Taimba. Lakini haina mtonyo yani.
Haina mtonyo, mtonyo utapata kwa nani?
Tunafukuzia
Umeona? Mwisho wa siku, siku ya show ilivyofika kweli mimi nikaperform pale. Nakumbuka ma MC walikuwa wawili, alikuwa Abdalla Mwaipaya, alikuwa na Hawa Hassan.
Dula.
Na sister mmoja alikuwa anaitwa Aisha, alikuwa anafanya kazi Times na yeye kipindi hicho.
Hawa Hassan. Pindi hiyo.
Hao ndo walikuwa ma MC. Na kweli siku ya show na mimi nikaperform vizuri, nikaimba vizuri, nikavunja vibaya kiasira, si unajua unatafuta.
Unatafuta gepu.
Kwa hiyo baada ya kutafuta pale, siku ile ile nikapata washikaji wa Dar es Salaam sasa.
Wana.
Wana wengine, yani tofauti na wana wale kule, nikapata wana wengine.
Nimekuelewa.
Wale wana walikuwa na kempu yao inaitwa OG. Kwa wale wana msanii wao wa kwanza ndo nikawa mimi. Umeona? Msanii wao wa kwanza kwamba na sisi kempu yetu ina msanii.
Tuna msanii anaitwa
Ama Sasa kipindi hicho siitwi Hama Q, ilikuwa najiita Hama J.
Hama J.
Kwa sababu kuna kundi langu nilikuwa nalo Zanzibar, alikuwa kuna mtu anaitwa Juma na mshikaji mwingine alikuwa anaitwa Amrun. Kwa hiyo tukawa tunachukua zile spelling Hama alafu J. Kitambo hicho tulikuwa tunatengeneza majina kwa staili hiyo.
Kwa staili hiyo.
Sasa yule mshikaji nini, washikaji wameniweka kwenye kempu yao.
Wameshakuweka kwenye kempu yao sasa OG.
Kwa pale kwenye kempu kuna siku nikamwona Blue kapita. Unajua zile, nikaona sasa huko ndo naenda, naelekea.
Huku ndo kwenyewe huku.
Kwa hata kule maskani kule nikawa naenda kulala.
Wendi. Mchana unashinda huku.
Nakuja nashinda huku kwa washikaji. Kwa hiyo nikishinda huku, huyu ataninunulia chips, huyu si unajua zile, utakaa tutapiga story, itaandaliwa show nyingine.
Naelewa. Mpaka kieleweke.
Yaani wao wao Shekenji sasa wakaanza kunitumia kuandaa sasa show nyingine. Hapo bado jina Annex Magomeni.
Na umenikumbusha Shake Nji walikuwa wanaitwa na.
Annex kama unaikumbuka Annex ya eti Annex Sweet Corner ya
Ngoja nikukumbusha anachozungumzia huyu jamaa, kuna kundi lilikuwa linaitwa Shake Nji. Hiyo Shake Nji kuna Les G huyu unayemjua wewe. Les G wa Mlandege, alafu kuna Hamisi Roka kama alivyomtaja.
Afu kuna Sadi Bili.
Alafu kuna hao wana.
Umeona? Kwa hiyo wale washikaji wakawa wanaandaa show Sweet Corner, kama unaikumbuka Sweet Corner ya Magomeni Makuti.
Magomeni ilikiki sana.
Pale mimi nimepiga sana show mpaka inakuja kuvunjwa, yani nimepiga sana show. Kings, kuna ukumbi Mburahati huko ulikuwa unaitwa sijui unaitwaje ule ukumbi wa Mburahati maarufu ni Kings, kitu kama hicho. Na humo nimepiga sana show. Za hapo za bure hizo bado hapo.
Na ama hajarekodi bado hapo.
Sasa ile life ya pale ghetto nilipokuwa naishi ikawa ngumu. Tunajua maisha ya ghetto ikawa ngumu, alafu na huku unapokuja kushinda sina sehemu ya kusema nalala. Mwisho wa siku pale pale Magomeni kuna kituo cha kulelea watoto yatima pale, kilikuwa kinaitwa sijui Magomeni Center, kitu kama hicho. Kile kituo nikaanza kujuana na wale watoto wa mule kituoni. Tumejuana na wale watoto urafiki urafiki, mwisho wa siku nakumbuka kile kituo kikavunjwa. Kilivyovunjwa mimi nikaja nikakutana na OCG katika harakati hizo, sio kituoni pale. Katika harakati sasa, baada ya kituo kuvunjwa, kuzurura zurura, watoto wanatafutiwa vituo vya kupelekwa. Mimi nilikuja nikakutana na OCG Akwelina.
Usijui alimbana Nature Akwilina.
OCG akanikubali sana. OCG ndo mtu wa kwanza kunitoa kunipeleka mkoa. Sijarekodi hapo, akanipeleka Dodoma. Nakumbuka nilipiga show kumbi moja inaitwa Kilimani
Na UCG.
na OCG. Basi nilivyorudi Dar es Salaam nikaenda Arusha, kutokana na wale watoto wanahamishwa, wengine wamepelekwa Mtwara, wengine wamepelekwa wapi, mimi nikapelekwa, tukaenda Moshi. Moshi nikakaa, kuna kituo kimoja pale nikakaa kama miaka miwili. Lakini nyumbani nina wazazi, ila hizo lengo langu la kuzura kituoni ni kwamba naweza nikapata connection.
Nimekuelewa. Kwa mwanangu unakaa kabisa kwa watoto yatima, watoto yatima.
Ushanifahamu? Kabisa kabisa, unakaa yani na unaishi mazingira yale yale. Kwa hiyo nikakaa pale Moshi kwanza.
Arusha hii. Moshi.
Nilikaa pale Moshi Mkombozi, kituo kinaitwa.
Hapo OCG mliachana huku.
OCG hapo yeye kasharudi kwao kwa sababu OCG naye sio Arusha.
Ah, Wachuga.
Kwa yeye alikwenda kwao, nakumbuka kwa dada yake ilikuwa kunaitwa Sanawari.
Sanawari.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo ulivyofika pale ukapata connection kwenye hicho kituo.
Yaani yeye aliniacha mimi nikakutana na mshikaji anaitwa Titus, yule mshikaji, lakini sisi tumezoea kumuita mwandishi au teacher. Yule teacher, jina la teacher limetokana na kutokana na wale watoto wa pale alikuwa anawafundisha wale watoto wa kituoni. Kituo kilikuwa kinaitwa CCF. Kilikuwa kipo sehemu inaitwa kabla ya hapo, kabla ya CCF Moshi kwanza. Kituo kilikuwa kinaitwa Mkombozi. Nilipotoka hapo ndo nikaenda CCF, ndo tukakutana na huyo mwandishi, huyo teacher Titus.
Teacher, mwalimu.
Yeye nimekutanishwa na, yani nimekutana naye kupitia OCG.
OCG kule kule Chuga.
Ni rafiki yake sana. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu wa kutoka kituo hichi kwenda kituo chingine, nikatoka Moshi nikaenda.
Wazazi hawasikii kwamba unakaa kwa watoto yatima ama?
Hakuna kwanza kipindi hicho masimu hatuna, yani issue za simu hatuna.
Ah, juu kwa juu.
Mimi
Wanajua mtoto anahangaika zake huko.
nilikaa miaka 5 bila kuwasiliana na mama wala baba wala ndugu yangu aina yoyote katika mazingira hayo ya kuishi.
5 years.
Miaka 5. Umeona eh?
Arusha.
Arusha.
Okay.
Nikaenda nikakaa Usa River pale, nimekaa Usa River miaka mingi.
Anafanya nini ama?
Yani hapo natafuta connection wapi nitapata kutoka, yani kimziki.
Na wewe ama ni mziki tu unafikiria, ufikiri kitu kingine.
Mimi ninachofikiria ni mziki tu, sifikiri kitu kingine. Umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo nikaenda pale nikakaa kituoni pale hapo CCF, nimetoka CCF tukaja katika kituo kingine kilikuwa Makumira, alafu nikarudi tena CCF. CCF kilikuja kikavunjwa. Umeona? Kilipokuja kuvunjwa kile CCF, mazingira sasa yakawa magumu, kuna watoto wakarudi mtaani, yani kila mmoja akarudi anapo.
Kumeshaharibika.